Wewe unayepata tabu, wewe unayehangaika usiku na mchana kuhangaikia maisha, unaenda kwenye nyumba za ibada kuomba, lakini maisha yako bado hayajafanikiwa mpaka leo. Sasa nataka nikufunue au nikuambie kitu au nikueleze. Wewe bado unaishi kwenye ulimwengu wa macho yako yanavyoona, yaani kila unachokifanya unafanya kwa sababu macho yako yanaona hivyo, na ndivyo hivyo hivyo unavyofanya, na hivyo hivyo ndivyo unavyoongea. Lakini ukweli ni kwamba kuna kitu kinachoendelea nyuma ya macho yako unavyoona kama ulivyo, kwa sababu kama ungekuwa unavyoona ndivyo ilivyo au ndivyo ipo hivyo, kwa nini baadhi ya watu wachungaji au watu ambao wenye dini wanaongea vitu kama hivi? Sikiliza.
Mume wa kweli anamwita, anamwambia kaa hapo, umekosea moja mbili tatu. Na wewe umesababisha. Lakini sasa wewe ungenisaidia. Ni kweli nimesababisha, lakini umenisaidia. Na wewe umekosea.
Wewe unayehangaika, wewe unayehangaika, suluhisho la matatizo yako ni mizizi. Suluhisho la tatizo yako ni dawa za mitishamba. Mimi nakwambia mitishamba ndiyo itakayokusaidia wewe. Kama viongozi wetu wa dini wanazungumza maneno kama haya, wanaongea vitu kama hivi kwenye nyumba za ibada. Sasa kama bado unaishi kwenye macho yako unavyoona, kama bado unaongea kutokana na unavyoona au unavyosikia, basi nataka nikuambie badilika. Kuna kitu ambacho kinachoendelea nyuma, wewe haukijui, tofauti na macho yako hivyo yanavyoona.